Yes, finally Manchester City wamepata ushindi. Man City wamepiga timu ya Leicester City mabao 2-0 na kupata pointi 3 muhimu katika mechi ya siku ya leo. Unajua inakuwa ni nzuri sana kwake Pep Guardiola na vijana wake. Nadhani kwamba ni mechi ambayo itawapea motisha, manake they have gone that 14 games, this is their second win, I think. Yeah, vijana wa timu ya Manchester City, yani mambo haijakuwa mazuri sana katika mechi kadhaa zilizopita kwa vijana wake Pep Guardiola. Mchezaji anaitwa Savinho funga bao lake la kwanza kabisa na timu ya Manchester City. Alafu pia Haaland alikuwa ameshapatapata ukame fulani hivi, leo basi amefunga bao lake la 14 na kuweza angalau kumpa motisha, manake mambo yalikuwa mbaya, alikuwa amestay humble sana, alikuwa amestay humble sana mchezaji Haaland. Ndio hivyo amepata ushindi, lakini Leicester City watajilaumu wenyewe. Leicester City watajilaumu wenyewe, maanake kuna wakati ambapo walikuwa wamedominate mchezo kwa namna fulani, kuna wakati ambapo walikuwa wanatengeneza nafasi, but akina Vardy, mchezaji Mavididi, they were not clinical pale mbele. Hizo nafasi walikuwa wanatengeneza hawakuwa wanazitumia vizuri. Man City wakipata nafasi yao moja mbili, wanapiga bao ndani. That is why I think Leicester City wameweza kulemewa katika mchezo wa siku ya leo. They created a lot of chances, walitengeneza nafasi, but those chances hawaku convert to goals, those chances ambazo walikuwa wametengeneza vijana wa timu ya Leicester City. Nasema ndo manake basi wamepoteza mechi ya leo. Si ati Man City wamedominate sana, ni ile tu Man City nafasi zao ambazo wamezipata wamezitumia vizuri. Leicester City, they were not able to use their chances. That is the difference between Leicester City na vijana wa timu ya Manchester City siku ya leo. That is the reason why Leicester City wamepoteza mchezo wa leo. Mechi nne wamepigwa mfululizo, manake kabla hii mechi ya leo Leicester City walikuwa wamepigwa mechi tatu mfululizo. Mechi ya draw, kichapo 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 kichapo, then tena leo wamepigwa. So ni mechi ya nne mfululizo Ruud van Nistelrooy ameweza kupoteza. Kidogo inakuwa ni balaa, manake relegation pia inawakodolea macho hawa vijana wa timu ya Leicester City. Kwa hivyo mambo ni ngumu sana, lakini ndio hivyo Pep Guardiola, I think hii mechi baada ya kuweza kupata ushindi itawapea motisha zaidi vijana wake Pep Guardiola angalau kuzidi kusukuma waone kama wanaweza pia rejea rejea kwa title race, manake wana uwezo, manake wakipiga mechi kama nne win win zikifuatana, wana uwezo mkubwa sana kuweza kurejea tena kwa title race vijana wake Pep Guardiola.